Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya jioni njema. Bible inasema jaribu halikuwapata lisilokuwa la kawaida. Tukisoma kwa Ayubu tunaweza tukaona kama vile lilikuwa jaribu zito sana, si ndio? Kama vile kilikuwa kitu kigumu sana kwa Ayubu kukipitia. Lakini kinachotuambia kilikuwa kitu cha kawaida ni vile Ayubu mwenyewe alivyokuwa akikiri wakati akiwa kwenye hicho kitu kilichotokea. Si unaongea hapa na mtu eh? Ayubu anapitia mambo haya yote na mke wake anamwambia, si umkufuru Mungu ufe? Kwa nini uendelee kuteseka? Mkufuru tu Mungu ufe. Ayubu anasema, je, tupate mema kwake tusipate na mabaya? Hii inatuonyesha mtu ambaye kwa nje anaonekana amechoka, kwa nje anaonekana hafai, kwa nje ukimwangalia hata wewe utaanza kutoa mchozi, lakini mtu wa ndani ambaye ni halisi anastahimilishwa. Katikati ya hilo jambo ana kitu kichema cha kusema kwa Mungu. Sio kama naongea na mtu. Haijalishi jaribu limeruhusiwa kupita kwenye maisha yako, lakini mimi nataka nizungumze na utu wako wa ndani, ili huo utu wako wa ndani ujue uaminifu wa Mungu katikati ya hilo jaribu unalopitia. Kwa sababu hapa niko kutangaza uaminifu wa Mungu katika jambo gumu unalolipitia, jambo lisilo na majibu kwa wanadamu, lakini Mungu unayemjua analo jibu. Ndio maana anasema pamoja na hilo jaribu, yeye atafanya mlango wa kutokea, lakini katika huo mlango ataachilia neema ya ustahimilivu. Amen. Sasa anazungumza na mtu ambaye kwanza anamjua Mungu ni nani, kwa sababu huwezi ukauona mlango kama wewe na Mungu hamna ushirika. Hujui anachokisema kwa habari ya wewe mahali unapopapitia. Na hata hivyo haitakuwa na subira huku ndani, haitakuwa na ngojezo, kwa sababu katikati ya yale unayoyapitia yatazalisha mambo mengi, yatazalisha manung'uniko, yatazalisha malalamiko, yatazalisha kujikataa. Kwa nini? Kwa sababu humjui wala hujui uaminifu wake. Kwa mimi nimekuja leo kukuambia kwamba haijalishi unachopitia, kiwe kikubwa kidogo, kiwe kipana kiwe kirefu, lakini nataka utambue uaminifu wa yeye aliyekuumba.
Amen.
Uaminifu wa yeye uliyempa maisha yako, jinsi ambavyo anaweza katikati ya jambo lolote na akakuletea mlango. Inawezekana kabisa asubuhi ukaamka ukasema kabisa, sioni pa kwenda, sioni cha kufanya, sioni cha kuamua katika hili jambo, bora litokee litakalotokea. Mungu anasema pamoja na hilo, mimi ninao mlango wa kutokea hapo. Lakini japokuwa ninao mlango wa kutokea hapo, ninaachilia neema ya ustahimilivu. Neema ya ustahimilivu ni nini? Nguvu ya kukabili maumivu wakati maumivu yako pale pale, lakini bado una nguvu ya kukabili. Haleluya. Nguvu ya kujisikilizia katika vile vinavyouma, lakini bado unaweza kuvivumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza kushinda kila jaribu na kupata njia ya kutokea kama tumedhamiria kwa dhati na kama tunazitegemea nguvu za Mungu ama tunategemea uaminifu wa Mungu. Tunaweza kushinda. Tunaweza.
Kuchomoka, tunaweza kusogea, lakini kama tumedhamiria na tumetegemea kweli nguvu zake na uaminifu wake. Kwa hiyo, kwa lugha nyepesi nikisema nitasema hivi: kumbe unaweza ukakaa kwenye jaribu ama kwenye maumivu kwa muda mrefu, lakini kwa ajili ya kutokudhamiria kutegemea uaminifu wake. Pale ambapo wewe unajitahidi kujitegemeza, yeye anaondoa uaminifu wake. Pale ambapo unajitahidi wewe kujionyesha kwamba unaweza, yeye anaondoa uweza wake wa kukuwezesha, anakuacha upite mwenyewe ili ujifunze kwamba hapa siwezi kutoka mwenyewe. Na wengi tumezunguka kwenye vitu vinavyotuumiza, sio kwa sababu Mungu sio mwaminifu. No, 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 no. Ni kwa sababu hatujategemea uaminifu wake. Na nitakwambia huku mbele, usipoutegemea uaminifu wake, Mungu hakushindilii kama vile tunavyoshindiliaga watoto kunywa uji. Kuna kijana wangu mimi nilikuwa namlisha masaa 3 ili anywe uji kibakuli kimoja. Mungu hakushindilii hivyo. Anamaanisha anataka watu ambao wako huku kwenye akili wamekomaa kiufahamu kwa habari ya yeye na uaminifu wake, ili wamwamini na kumtegemea na kuona uaminifu wake katika kila jambo wanalolipitia. Haijalishi ni watoto, haijalishi ni kazi, haijalishi ni mume, lakini je, umeutambua uaminifu wake katika hilo jambo? Kwamba hata kama watu wamemkatia tamaa huyu jamaa, mimi ninauona uaminifu wa Mungu kwa huyu jamaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 10 na 11. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari. Kama umeazima, usipigie mstari. Anasema mwenende katika maarifa ya Mungu. Na mstari wa 11 anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Hiyo Biblia si ya kwako? Si umefungua? Si uko pale kwenye Wakolosai 1:10 na 10 na 11. Hebu tusome wote pamoja. Nataka kila mtu jicho lake liwe hapa. Kila mtu jicho lako liwe hapa. Nataka tusome wote. Tena tusome kwa kituo. Penye koma weka koma. Sawa? Wote tumefika pale? 1 2 3 tusome.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana.
Kumbe kuna wajibu wetu kwa Bwana ambao tunalazimika kutembea nao. Wajibu ni nini? Haleluya. Ehe, tuendelee. Jua kwamba kuna wajibu wako wa kutembea kama mwana wa Mungu. Kuna wajibu wako wa kuwajibika mbele za Bwana. Alafu anasema
Mkimpendeza
katika huo wajibu jitahidini kumpendeza. Aha, twende.
Mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Aha. Mkizaa nini?
Matunda.
Mkizaa kitu gani?
Matunda.
Wakati mnapita kwenye hayo mnayoyapitia, hichi ndicho kitu anachokitaka. Hili ndilo jambo analolitaka. Unapita kwenye hayo unayoyapitia, lakini yeye anakuangalia ili auonyeshe uaminifu wake kwako. Anakuambia hivi, nachotaka.
Unahubiri Injili, unaombea watu, unasema maneno mazuri. Uwe kama Ayubu, katikati ya vitu vinavyoumiza anasema jamani, tupate mema tu, tusipate na mabaya kutoka kwake. Inawezekanaje? Lakini anaongeza kitu kingine, anasema katikati ya mambo mnayofanya muwe na maarifa. Maarifa tunayopata wapi? Hosea 4:6 inasemaje? Kwa sababu gani wanaangamizwa? Kwa nini wanaangamizwa? Kwa sababu maarifa. Wakati wa majaribu wao hawakutafuta maarifa ya kuwasaidia kuwa na saburi. Kuna kitu kinaendelea hapo. Anasema muwe na saburi, lakini pia muwe na furaha. Hiyo neno la Mungu, sio neno la Mwambise, eh? Sawa? Si umesoma hata wewe? Haya, tumalize pale kwenye maarifa. Katika maarifa yote mkiwezeshwa kwa uwezo kufanya nini?
Kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake.
Kumbe ni nguvu ya utukufu wake inatuwezesha. Hapa sio nguvu za ugali, sio nguvu za wali, sio six pack hapa. Ni nguvu za uwezo, za utukufu wake ndio zinatuwezesha kufanya nini?
Mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Jamani, huyu Mungu si mzuri?
Amen.
Eh? Huyu Mungu si mzuri. Anasema katika haya yote hamfanyi ninyi. Mimi naruhusu uweza wangu wa utukufu ukae juu yenu. Na unapokaa juu yenu unawafundisha kukaa kwenye saburi. Oh. Awamu ninaongea nao wote wamehama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uaminifu wa Mungu uwe wazi kwako, lazima uwe na haya mambo kadhaa ninayoenda kukwambia. Jambo la kwanza, maarifa ya Mungu. Ili uaminifu wa Mungu ukae, hata wewe mwenyewe umeshuhudia kwenye Kolosai 1:11, 10 na 11. Kuna vitu viko pale, lazima tuvijue vile vitu kwa vina. Sasa ili huu uaminifu wa Mungu uonekane kwako, kuna vitu hivi kadhaa ambavyo vimetajwa hapo kwenye huo mlango, lazima tuviangalie. Jambo la kwanza, maarifa ya Mungu. Jambo la pili, saburi ya kila namna. Jambo la tatu, uvumilivu. Na jambo la nne, furaha. Nirudie, kuna mtu nimemwacha. Jambo la kwanza nimesema maarifa ya Mungu ni jambo la kwanza. Jambo la pili, saburi ya kila namna. Jambo la tatu nimesema uvumilivu, na jambo la nne nimesema furaha. Sasa utajiuliza, maarifa ya Mungu ni nini? Eti tunaweza tukasema kwamba maarifa ni nini? Sinaongea na darasa.
Amen.
Maarifa ni nini? Tumesema jambo la kwanza, maarifa ya Mungu. Jambo la pili, saburi ya kila namna. Na ina maana kusema saburi ya kila namna ina maana. Alafu pale chini anaweka tena na uvumilivu. Unaona jinsi ambavyo Kiswahili kinatusumbua, kwa sababu tunategemea saburi na uvumilivu, lakini mbona ametenganisha? Si hata kwako amesema hivi? Maarifa ni nini? Shuleni tunakwenda kupata maarifa, tunakwenda kupata kitu gani? Tunaenda kupata nini? Kama Biblia inatuambia watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, inatutaka tutafute maarifa. Na maarifa yanatafutwa wapi?
Kwenye neno la Mungu.
Peke yake, si ndio? Sasa anataka uwe na upana na vina na urefu wa kitu kinaitwa maarifa ya Mungu juu ya uaminifu wake. Hii ni kiu yake kwamba uwe na upana. Tukizungumza habari ya uaminifu, unajua kwa kweli nina hakika kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu namjua. Unamjuaje? Kuna vitu ambavyo nimewahi kuviona, kuna mambo ambayo amefanya na kuna vitu amevisema na vimefanyika kama alivyovisema.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ni maarifa, na ndio yatakao kufanya usitikiswe, yatakao kufanya usiyumbe, yatakao kufanya usichukuliwe na upepo unaoendelea. Maarifa ya Mungu. Wewe niwaambie, Mungu anapotuambia tujue uaminifu wake, mimi kwa maana nyingine nikaona hivi, uaminifu wa Mungu ni sawa na nguzo, ama tuseme nguzo ndio itakuwa rahisi. Nguzo sio kama hizi zile zinazobeba magorofa, si ndio? Pila zile zenye nguvu, zina nguvu ya kubeba kitu huku juu, lakini pia zinaweza kuzuia kitu kisishepe. Yenyewe haishepi, lakini inaweza ikashika kitu ambacho kinazunguka na kujirudisha kwenye mahali pake. Kwa mfano, tunapotaka kuweka milango, kuna kile kinaitwa nini? Kile kinachoshikilia mlango, frame. Inaitwa frame Kiswahili? Ile. Hapa hatuna mlango. Ile inayoshikilia mlango ndio frame. Yes. Na wanaiuzaga tofauti. Yaani unakuta mlango topu, alafu unakuta frame tofauti. Na watu wanakuambia frame ikiwa bora na mlango uwe bora. Sasa uaminifu wa Mungu unakuwa kama frame imesimama imara. Sasa hapa katikati kuna mlango. Mlango unaenda nje, mlango unarudi ndani. Si unafunga na kufungua. Lakini umewahi kuona frame inafunga na kufungua? Kwa nini? Hiyo ndio inayotuonyesha uaminifu wake. Yaani ni wazo tu nimewaza. Sawa. Hiyo ndio inayotuonyesha uaminifu wake kwamba anachokisema ni muhimili, ni nguzo. Akisema jambo huwa analitimiza. Mpaka leo sisi tunaishi jambo alilolisema. Si kweli? Kwa sababu anatuonyesha uaminifu wake. Alisema kuwe usiku na kuwe mchana. Vimewahi kubadilika? Sasa hii ndio tofauti ya Mungu na mwanadamu. Hapa ndipo tunapoweza kupata tofauti ya uaminifu wa Mungu na uaminifu wa mtu. Mimi leo nikikuahidi, kesho ukinijia vibaya, ahadi imeisha. Jamani, kwani nyinyi hamjawahi kukutana nao?
Kweli.
Nilipokuwa mtoto nilikuwa nasema kwamba nikiwa mkubwa nitakuwa nesi. Eti hiyo ndio ilikuwa kazi ya muhimu. Nimekuwa mkubwa, nimekuwa nesi. Maana yake ni kwamba sijaweza kutimiza, sijaweza kufanya kwa uaminifu kile ambacho nimesema.
Umesema.
Lakini Mungu alichokisema. Sasa unaweza kuona uaminifu wa Mungu. Kwa nini tunajifunza uaminifu wa Mungu? Tunajifunza kwa sababu alituambia, mimi ni Mungu mwaminifu. Na kama ni Mungu mwaminifu, alichokuahidi na una hakika alikuahidi, hautaenda kaburini mpaka umekiona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kinachotufanya kuwa na huo uhakika ni maarifa. Tuna vina kiasi gani? Tuwe na uhakika wa hicho alichokisema, na tuwe na, yani hata ukiamshwa usiku wa manane unajua Mungu alisema. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ametuahidi kutulinda, si ndio? Amesema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Nimesoma ile neno. Amesema kwenye neno lake, sitakuacha kabisa wala sitakupungukia. Unaona jinsi ambavyo hata mwenyewe unacheka kwamba kuna vitu ambavyo huna maarifa navyo na vimekupelekea kuomba kama unavyoomba kwa sababu unahisi Mungu amekuacha au Mungu amekupungukia. Lakini ameshasema, na lile neno halitakaa lifutike kwenye Biblia. Sio wewe, ni wewe na vizazi vyako milele na milele. Ameshasema. Ndio maana Mungu hana babu, sio babu wala sio hana mjukuu. Siku zote anabaki kuwa baba. Kwa nini? Hanaga ujana, hanaga uzee. Yaani hana mtoto wangu mimi nimuite baba afu mtoto wangu aje kumuita babu. Yeye ni baba. Ni baba wa kila. Kwa kama Haleluya, hauombagi? Tunajifunza, si ndio? Kwa sababu tu hukujua uaminifu wake. Na ukimfanya Mungu ukamwambia kwamba uko wapi, maana yake ni kwamba unamfanya kuwa muongo. Uko mbele nitakuonyesha. Unamfanya kuwa muongo wa neno lake. Na yeye alishaahidi kwamba mimi sitakuacha. Haijalishi unapita wapi. Ila wewe unaweza kumwacha. Na ukimwacha, ukimrudia, bado yeye yuko pale pale. Naongea. Yaani wewe muache kaswampe unapoweza kuswampa. Ukirudi atabaki kuwa baba. Hata yodi moja haipunguzi level ya uaminifu wake kwako. Kwa hiyo sasa shida iko wapi? Shida iko kwetu. Kwa sababu gani? Hatuna maarifa kwa habari ya uaminifu wake. Na ndio maana tunafanya tunavyovifanya, tunakuja kanisani tunavyokuja, tunajichukulia tunavyojichukulia, tunajilisha tunavyojilisha, tunajivisha tunavyojivisha, kwa sababu hatujui uaminifu wake. Laiti tungejua. Anasema hivi, wote waliompokea niliwapa uwezo wa kufanyika. Linabadilika. Mtoto wako utakayemzaa labda mjukuu wa tatu, atakapompokea tu Yesu amefanyika kuwa, akifanyika kuwa mwana, akiishi kwenye uadilifu wa Mungu, Mungu anajionyesha kwake kama baba. Na akijionyesha kwake kama baba, chochote atakachohitaji baba ataprovide. Sasa jiulize, kwa nini Mungu haprovide kwako? Unajua kuna vitu ambavyo Mungu akitutazama. Siku moja niliwahi kusema Kariakoo, nikasema tumefika mahali tumehubiri wokovu umekuwa mgumu kwa watu, yaani watu wanaishi kwenye wokovu ambao unafanya wanatembea namna hii. Mifupa, mishipa imekakamaa kwa sababu wana nia ya kwenda mbinguni. Na huko mbinguni kwenyewe hawafiki sasa. Wana manunguniko, huzuni, uchungu kwa sababu hawajui uaminifu wa Mungu. Lakini sio kiu ya Mungu. Sio fundisho. Sio kitu ambacho Mungu anataka tufundishane. Anataka urelax. Hivi ukifika kwa babako si una relax wewe? Iweje baba wa mbinguni tunamchukulia kama vile adui yetu? Yaani unamuomba, nakwambia unamuomba, ukikuta mtu unamuomba sasa huyo baba wa mbinguni Alafu hebu piga picha huko kwenye chumba chako cha maombi. Naomba nisiingie kwenye chumba chako cha maombi, lakini piga picha unavyokuwa kwenye chumba chako cha maombi. Alafu chukua picha ile ile, ongea na baba yako wa mwilini vile vile. Kama vile unavyoongea na Mungu, ongea na baba yako wa mwilini. Unailetaje? Mbona mnatikisa vichwa? Si nimesema chukua tu picha, alafu iweke. Yaani vile ambavyo unamwambiaga huyo babako huko, si baba? Vile ambavyo unamsemesha mkiwa kwenye chumba chenu. Alafu nenda sasa nyumbani kwa baba yako wa mwilini. Alafu ongea na baba yako. Chukua vile vile. Baba yako wa mwilini ataelewa? Kwa nini haelewi? Kuna mtu anasema kwanza ataona unamfokea. Sasa tuulize, nani aliyetufundisha haya? Kama sio kama tumechukulia wokovu kama kitu kigumu sana. Yaani lazima ukiomba utumie manguvu, utumie, yani ukemee, yani sijasema usikemee. Hiyo ni nani ya kwako mwenyewe. Kila mtu ana vibe lake. Mnaita vibe? Kila mtu ana lidude lake la linalomstimulate kuomba. Lazima lidude liingie huko ndani lianze kuonyesha jinsi ya kuomba. Kuna mwingine mpaka hapa pamepinda. Lakini akitoka pale vitu vimekaa kama vile vile. Ndio maana nawaambiaga Mungu ni wa kanuni. Halingishwi na haya maneno, haya ni mapambo, tunapiga makelele haya. Ishi kanuni ya Mungu. Ishi uaminifu wa Mungu. Kuna vitu ambavyo hutavipatia shida. Ndio maana naambiaga watu, kuna maisha ambayo ukijuana na Mungu ni simple soft touch. Unasema anafanya. Kwa sababu kuna mahali kwenye Biblia inatuambia mlipokuwa katika kunena, mimi nilifanyaje? Haleluya. Bwana asifiwe. Tupo wote. Hebu nifungulie Torati. Tuone je, kweli Mungu ni Mungu mwaminifu? Andika pointi namba 1. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Torati 7:9. Torati 7:9. Yeye ni mwaminifu.
Na atabaki kuwa mwaminifu, na hakuna kinachobadilisha uaminifu wake. Wewe utabadilika, lakini yeye habadiliki. Torati 7:9. Hamjapata bado?
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa.
Kumbukumbu la Torati 7:9.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Wote tuweke macho pale. Kumbukumbu la Torati 7:9. Wote tumefika pale? Kumbukumbu la Torati 7:9. Twende, Bible inasemaje?
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na nini? Na rehema zake kwao wampendao. Mungu ni mwaminifu, yeye tu alivyo ni mwaminifu. Wewe niseme hivi, alimwambia Ibrahim, ninakufanya wewe, ninakubariki na wewe utakuwa baraka. Si tunajua? Sio tu kwamba alimbariki, ila alimfanya kuwa sawa. Alimfanya Ibrahim kuwa, sio chanzo. Yeye kila mahali anapokaa ni baraka. Sasa hakuna ambavyo ungeweza kumwondoa Ibrahim kutokuwa baraka, hata kama ungefunga, hata kama ungeomba, kwa sababu Ibrahim ametengenezwa kwa uaminifu wa huyo Mungu kuwa yeye ni baraka. Kuna tofauti ya kubarikiwa na kuna tofauti ya kuwa baraka. Sasa na Mungu naye sio ni Mungu mwenye uaminifu, ni Mungu mwaminifu. Yaani yeye alivyo tu ni uaminifu tosha.
Amen.
Na kama yeye alivyo ni uaminifu, kila analolitoa kwenye kinywa chake linadumu vizazi hata vizazi na linatekelezwa kama alivyosema, kwa sababu juu yake hakuna mwingine wala chini yake hakuna mwingine atakayeweza badili alichosema. Neno lake, nisiende kwanza kwenye neno lake, nibaki kwenye Mungu mwenyewe. Haleluya. Anabaki kuwa Mungu mwaminifu kwa sababu ndivyo alivyo na ndivyo alivyovisema. Ndio maana nikakwambia saa zile kwamba hawezi leo kubadilisha agano la usiku na mchana, kwa sababu tayari alishalisema. Kwa ajili ya uaminifu wake, usiku na mchana unabaki hivi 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 hivi. Alivyomwambia Ibrahim kwamba kila atakaye kulaani nitamlaani. Leo ukiamka ukamlaani Ibrahim, na wewe umelaaniwa. Sio kwa sababu Mungu anasema leo, ni kwa sababu Mungu alisha.
Amen.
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 Kama amesema hakutakuwa na mtu atakayeshindana na wewe akakushinda, tayari alisha.
Sema.
Sasa wewe unatakiwa kuishi kwenye nini? Maarifa yanatusumbua. Hatujui nini ambacho Mungu anasema na hatujui ambacho alisema. Ndio maana tunawaambiaga hivi, nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Wewe unaona nini? Kile unachokiona ndicho ambacho ukikisema kinakuwa na nguvu, kwa sababu ndivyo ulivyo. Mungu anasema anachokiona, na ndio maana anasema uwe usiku ukawa, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza alimaliza. Hata angetokea muumbaji mwingine hawezi kuumba asubuhi na saa hii. Marekani wanahangaika, si nchi gani zinahangaika kutengeneza mtu anaitwa mwanadamu. Wanatuambia nini? Akili nini? Akili bandia. Asante sana mwanangu. Sasa hivi si wanatengeneza akili bandia, lakini wanajitahidi, ila hawawezi kutoa OG ya Mungu kwa sababu alishamaliza. Na hata kaa aumbwe tena Mwanadamu kwa staili alivyomuumba mwanzo alisha. Hii ndio inatuonyesha uaminifu wake. Akisema amesema, na hakuna anayeweza kusema kinyume na alivyosema. Sasa jaribu kufikiri, kama amesema siku zako zi mkononi mwangu. Shida ni kwamba maarifa, jamani, maarifa. Amepita tu mtu huko, kajilewea zake, kanywa maharage sio ya wapi, anakutamkia wewe kesho uamki, basi wewe na kufunga, watu wameingia kufunga, lakini aliyesema sio Mungu. Mungu alishasema, naijua miaka yako ni kama siku za miti. Wewe mwenzetu unataka kuondoka haraka, unaenda wapi? Umefikisha siku za miti? Anasema alisema zikizidi sana 80 utapewa kile. Nitoka kufundisha hapa habari ya kinywa, eh? Si ndio? Chunga maisha. Mungu ni mwaminifu. Tena ni mwaminifu sana, lakini pia ni mwaminifu asiyefungwa na muda. Yuko nje ya muda. Niliwaambia Kariakoo nikasema Mungu alituumba akatuwekea sisi muda, alafu yeye akatoka nje ya muda. Kwa hiyo ni Mungu ambaye hafungwi na muda. Uaminifu wake haufungwi na muda, wakati wote uaminifu wake unaishi. Vizazi unaishi, kuwe baridi unaishi, kwenye kazi unaishi, kwenye ugumu wa maisha uaminifu wa Mungu unaishi. Inategemea tu maarifa ulionayo. Mko kwenye ugumu gani? Uko kwenye kazi zipi ngumu? Uko kwenye jambo gani ambalo halina msaada? Lakini hapo kwenye hilo jambo anachotaka ujue kuna uaminifu wake. Unapoutambua uaminifu wake, msaada wake unakuja kirahisi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Tupo hapa sawa?
Amen.
Jambo la pili, nimesema jambo la kwanza, Mungu mwaminifu. Jambo la pili, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Hesabu 23:19. Mungu ni mwaminifu kwa sababu ya neno lake. Anapoliachilia kwetu, neno lake lenyewe tu limebeba utajiri wake. Hesabu 23:19. Lile neno lake, hili neno lake ambalo unatembea nalo, liko kwenye pochi yako, liko kwenye simu yako, liko kila mahali ulipo. Yeye alipoliachilia hilo neno lake limebeba utajiri wake. Linategemea tu nani anayelitumia hilo neno ili limtajirishe. Hesabu inasemaje? Macho yetu yako pale wote. 1 2 3 twende.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Rudia tena, anasema Mungu si mtu hata Kwa hiyo mwanadamu anasema uongo.
aseme uongo.
Ndio. Si ndio lugha nyepesi? Mungu si mtu hata Mwanadamu anajua, hey, ningejua nisingemsaidia.
ajute.
Mungu anasema wow, mimi nimeshamsaidia maisha yake yote. Anasema iwapo amesema hatalitimiza. Kwa hiyo neno lake anapoliachilia, amesema kwenye Zaburi, ulituma neno lako waponya kutoka kwenye. Ukienda kwenye kitabu cha Yeremia anasema neno lake linapokuja ndani ya maisha yetu, kwanza linaganga jeraha, lakini pili linatukutanisha na yeye. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, unaweza tu ulichukua hilo neno jinsi lilivyo kwamba kumbe Mungu unaganga kwanza jeraha zangu, unanisamehe dhambi kisha unaliganga jeraha. Aya, asante kwa neno lako, kwa sababu kwa kulichukua neno lako limebeba uzima wangu, lakini limenipatanisha na wewe. Kwa sababu kusamehewa ni kupatanishwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema akilituma neno lake limebeba utajiri wake. Anasema mimi ndimi mchungaji wa Biblia imehama.
Na kondoo wanaijua. Haya, kondoo wewe unaijua sauti ya babako? Au unapapasa? Kwa sababu unavyopapasa inakupishanisha na neno lake na utajiri wake. Yeye kwa sababu ya uaminifu wake anahakika kwamba ukilitumia neno lake litakutajirisha. Amesema mimi ndimi niwafundishaye ili mpate. Hilo si neno. Anapolileta kwako maana yake ni kwamba wewe hutakiwi kutembea kwenye mahali pa hasara, unatakiwa kutembea kwenye mahali pa faida. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anayekufundisha kupata. Hujui njia za faida, ila njia za faida yeye anazijua. Saa ngapi tunaichukua hilo neno tuliishi ili tupate faida? Unajua hakuna kitu ambacho Mungu ametuacha holela holela. Si holela holela au holela holela, utaelewa tu. Hakuna kitu ambacho Mungu ametuacha hivi, yani ovyo ovyo. Kila kitu kwenye maisha yetu tayari alikiratibu na akaweka mfumo wa namna ya kukiishi hicho kitu, na akatuweka sisi duniani, tayari ameshaweka utaratibu mzuri. Lakini tulipokuja sasa tukachukuliwa na maarifa, tukaenda ovyo ovyo. Yani mfumo unaelekea huku, sisi tunaelekea huku, lakini bado tunamtaka Mungu. Na ndio maana hatumpati, kwa sababu hatujui anachokisema kwa nini. Yani hatujui ambacho kinatufanya sisi tukutane naye. Tumebaki kuambiwa omba, funga, kemea, ng'oa, haribu, na tumeng'ang'ana, lakini maarifa yameachwa huko. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari zenu?
Nzuri.
Mko salama? Kuna mtu ananielewa hapa jioni ya leo? Neno la Mungu limebeba utajiri, kwa sababu hakuplani kukaa na maskini, hakuplani. Kuna mtumishi mmoja amesema Mungu hafanyi kazi na maskini, wala maskini hawaendi mbinguni. Sasa kama na wewe ni maskini uko katikati yetu, jua Mungu hafanyi kazi na maskini kwa sababu sio plani yake. Hakuplani, kwa sababu maskini wamebeba manunguniko. Mungu akae mahali pa manunguniko. Wana wa Israeli waliponungunika, Mungu akatoka katikati yao, wakapigwa na adui zao. Na wewe kama ni mwana wa Mungu uko hapa na huwa unanungunika, pole. Mungu hakai na vinywa, kwa sababu kwenye kinywa kimoja Mungu hategemei zitoke chemchemi mbili. Anaongea kwenye kitabu cha Mathayo, si ndio? Hategemei chemchemi mbili, chemchemi ya uzuri na chemchemi ya uchungu itoke kwenye kinywa kimoja. Haitokaje? Kama ni nzuri iwe nzuri moja kwa moja, kama ni chungu iwe chungu. Sasa yeye amesema na ameshatutengenezea mifumo ya kutajirika, mifumo ya kufanikiwa. Lakini sisi tumeiacha mifumo, alafu tunadai kwamba Mungu yani hata sio mwaminifu. Na hatuwezi kusema Mungu sio mwaminifu, tuna namna yetu, tuna staili zetu za kuongea, kwa sababu unaogopa ukisema hivyo atakuelewa vibaya. Lakini ukasahau kwamba ndiye aliyeumba huo moyo unaowaza hivyo. Unamkumbuka mtumishi wa Mungu Yeremia akasema, Mungu ulisema wewe huwa hudanganyi, lakini umenihadaa nami nimehadaika. Unakumbuka? Nikajaribu kake alikuwa kanakapitia, kakamfikisha mahali akaona Mungu amemhadaa na yeye amehadaika. Sasa na wewe inawezekana kuna kajaribu kako unakokapitia, uaminifu wa Mungu uko mbali. Kwa hiyo unasema, yaani kweli Mungu ana upendeleo sana. Yaani Mary amempa ndoa, amempa watoto, amempa kazi nzuri, amempa, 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 amempa. Lakini hebu ona mimi ninavyoomba, ninavyofunga, ninavyotoa, ninavyofanya. Yaani unajihesabia haki. Lakini tukuulize, katika hayo unayojihesabia, vina vyako vya maarifa vikoje kwa habari ya uaminifu wa huyo unayemsemesha? Tumeulizana tu hapa swali la kawaida, unavyoomba na unavyokaga na baba yako viko sawa? Tumejiambia hapana. Na kuna watu wengine kweli kabisa hata mbele za watu hawawezi kuomba kwa sababu anajua jinsi ambavyo anaomba, anajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako neno la Mungu, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Mwambie na amelituma hilo neno ili likusaidie wewe, lakini pia likusaidie wewe kutajirika na kukaa kwenye uwezo wa kumiliki vile ambavyo baba yako anavimiliki. Muulize baba yako ni nani? Amekujibu? Amekwambia? Haleluya. Haleluya. Namba 3, Mungu ni mwaminifu kwa njia zake.
Ni mwaminifu kwa njia zake. Mungu ni mwaminifu kwa njia zake. Zaburi ya 18 na mstari wa 30, andika. Alafu andika Torati 32, 32:4. Andika Zaburi ya 18:30 na kisha Torati. Mimi napenda kuandika Torati, yani siandikagi Kumbukumbu la Torati, napenda kuandika Torati, ndio maana ninawachanganya. Poleni. Napenda kuandika Torati 32:4. Amen. Mungu ni mwaminifu kwa njia zake. Njia zake ni aminifu sana. Zaburi ya 18:30 anasemaje? Tufungue Biblia wote, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo tunasoma Biblia sisi wote. Fungua Biblia sisi wote, tufike pale kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 30. Umefika? Macho yako yako pale. 1, 2, 3, twende.
Mungu njia yake ni kamilifu.
Ati nini?
Mungu njia yake ni kamilifu. Ahadi ya Bwana imehakikishwa.
Tena
Yeye ndiye
si Biblia mnazo jamani, mbona mnashindwa kusoma? Anasema twende 1, 2, 3. Mungu
Mungu njia yake ni kamilifu. Ahadi ya Bwana imehakikishwa.
Sawa?
Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia.
Rudia tena. Mungu
Njia yake ni kamilifu.
Njia yake Ahadi yake
Ni kamilifu. Imehakikishwa.
Akisema amemaanisha alichokisema na kitakwenda kwenye njia zake alizokielekeza. Sasa kwa uaminifu huu wa Mungu, kwa uaminifu huu tunaojifunza wa Mungu, kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unajiona kabisa kwamba sijawahi kujua uaminifu wa Mungu, lakini tumekuwa tukimlilia kwamba Mungu nionyeshe uaminifu wako. Anakuuliza, unayo maarifa? Mimi nilishaweka vitu vyote hapo, nimesema njia zangu ni aminifu. Siwezi kusema kwamba nitakupitisha hapo utokee kule kama sijapita kwenye hii njia nikaishi kwanza. Unakumbuka jinsi alivyompitisha Yusufu kwenye ile njia? Kwa nje tunaona kama Mungu alikuwa anakosea. Si sawa? Unakumbuka lakini pia alivyompitisha Bikira Mariamu kwenye ile njia ya usichana katikati ya nchi ambayo ina sheria ngumu, lakini njia yake imekamilika. Unaweza kuona hizo njia sio nzuri sana kwa macho ya kawaida, hazivutii, hazitii moyo, lakini yeye amesema utapita. Sasa unapokuwa kwenye njia yake, unapaswa kutambua uaminifu wake kwenye hiyo njia aliyoruhusu upite. Inaweza isifanane na yoyote ndani ya nchi yako, inaweza isifanane na yoyote uliyowahi kumuona, lakini wewe na yeye, kwa sababu ya kuonyeshana uaminifu, anakupitisha kwenye hiyo njia ili akuchonge, ili ufae, ili uwe bora kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Na hawezaki kumpitisha mtu kama hana kitu na yeye kule mbele. Narudia, hana mpango wowote kule mbele. Nilishasema pale Kariakoo, Mungu hana hasara na hafanyi biashara za hasara. Wewe ndio unafanyaga biashara za bandika bandua, yeye hafanyaji hizo. Kabla hajafanya biashara anajua matokeo. Sasa anakuchonga wewe kwenye njia yake kwa sababu ya uaminifu wake. Wewe kwa sababu ya kutokujua uaminifu wake unatoka kwenye njia. Ukitoka kwenye njia umesimamisha mradi, hakuna kinachoweza kuendelea. Na wala usitegemee kwamba atakutoa kwenye hiyo njia kwa huruma, wala usilie machozi atakutoa kwenye hiyo njia kwa machozi yako. Anachoangalia, ninatazama uaminifu kwenye njia yangu na nimeahidi kwamba lazima nitakupitisha hapa. Aliwaambia wana wa Israeli, mtakwenda utumwani miaka 400, lakini nitawarudisha wapi? Aliwarudisha au kuwarudisha? Ni mwaminifu kwa njia zake. Sasa unaweza ukacheza, unaweza ukadelay kwa sababu ya kutokujua njia ambazo Mungu anaruhusu upite. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajionea huruma. Wewe unataka watu tukutie moyo. Mungu anasema mimi sitaki mtu akukutia moyo. Ukikutia moyo nimesimamisha safari. Yeye ni mwanamume wa ajabu. Yaani pale pole mimi, jitie nguvu kwa Bwana. Safari imesimama. Sasa utarudia mwanzo. Penye kurudia mwanzo sasa ndio tunasemaga Mungu sio mwaminifu. Kwa sababu mimi na wewe tulishaanza, lakini kuna mahali umejikwaa mtumishi. Rudi tena pale. Naongea. Bwana asifiwe. Si unanielewa?
Njia zake. Na kwa sababu hii basi, kuna watu wamesimama kwenye njia kwa muda. Wao wanafikiri ni wanadamu wamewasimamisha. Wao wanafikiri ni shetani amewasimamisha. Wao wanafikiri ni wanga na mambo ya nyumbani kwao yamewasimamisha. Wao wanafikiri ni madhabahu za kwao zinawasimamisha. Ni wewe na yeye. Na hii itakupa nafasi ya kujitafakari na kuona kwamba lazima nicheki. Kama Mungu ameruhusu nipite kwenye hii njia, natakiwa nijifunze nini? Nijue jambo moja, kumwabudu. Kwa sababu kwenye hizo njia kuna tu vitu natakiwa ujifunze. Sasa ukipita kwenye hizo njia ukianza tu, nisaidieni, tukakusaidia kodi. Kodi kweli utaipata, eh? Lakini njia itakuwa Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzio, komaa na njia. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwenye njia yake. Usikate tamaa. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana na anaweza kufanya kila kitu. Kila. Nani anajua kwamba Mungu anaweza kufanya kila kitu? Kila kitu anaweza kufanya. Ona watu wengine hawajanyoosha mkono, hawajui kama anaweza au hawezi. Anaweza kufanya kila kitu. Na tunaamini. Lakini kuna vitu Mungu hawezi kufanya. Kabisa. Kuna vitu hawezi kufanya. Tunamwamini na tunamjua uaminifu wake. Anaweza kufanya kila kitu, lakini kuna vitu hawezi kufanya. Kabisa. Sio kwa nini hawezi kufanya? Kwa sababu ni Mungu na ni mwaminifu. Hawezi. Hawezi kufanya. Ni wewe Baba mwenye uwezo wote. Ni wewe Baba mwenye uwezo wote. Ni wewe.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Haleluya.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Ila kuna vitu hawezi kufanya. Kuna mambo hawezi kufanya. Jambo la kwanza Mungu asiloweza kufanya ni kusema uongo. Ajui. Hafanyi. Kwa sababu ya uaminifu wake hafanyi. Hapo tunakubaliana? Una hakika kwamba Mungu hasemi uongo? Sije mkanijia na andiko baadaye. Una hakika kwamba Mungu hasemi uongo? Okay, ngoja nikupe maandiko. Haleluya. Andika kitabu cha Samueli wa kwanza 15:19. Samueli wa kwanza 15:19. Timotheo wa pili 2:13 na Tito 1:9, 1:2. Tito 1:2. Narudia maandiko. Samueli wa kwanza 15:19. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 13 na Tito 1 mstari wa 2. Naweza kupata watu watakao nisomee chap kwa haraka. Margaret nisomee Samueli wa kwanza 15:19. Fodora nisomee Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 13. Mary nisomee Tito 1:2. Twende haraka, muda wetu nao umekwisha.
Samueli wa kwanza 15:19, neno la Mungu linasema, mbona basi hukunitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Unamsikia alichosema? Mungu alishamwambia cha kufanya Sauli, utakapokwenda fanya hivi na hivi na hivi. Unapokuja kinyume na kile alichokuagiza, maana yake ni kwamba unataka kumfanya yeye kuwa muongo. Hapa anajitetea kwamba mimi sio muongo, nilichokisema nilimaanisha. Na kwenye Hesabu tumesoma Mungu hasemi uongo, si ni kweli? Sasa hapa anajibu, anamwambia mimi mbona ninachosikia ni kama vile kuna kitu umechukua tofauti na agizo langu. Ina maana umenifanya kuwa mimi muongo, na mimi sisemagi uongo.
Kilichotokea tunajua ambacho Sauli alikutana nacho.
Ndiyo.
Nisomee Timotheo.
Timotheo wa pili 3
Timotheo wa pili 3:2-13.
2:13. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Umeona? Hawezi kusema uongo. Alichokisema atadumu wa kuaminiwa, maana hawezi kujikana. Mimi ni Mama Mbise, kesho mimi sio Mama Mbise. Hawezi kujikana. Alichokisema anamaanisha na anataka watu waishi hicho alichokisema. Ili uweze kuona uaminifu wake, lazima ujifunze na wewe kama mwana wa Mungu kuto kusema uongo, kwa sababu unaposema uongo unamfanya pia yeye kuwa muongo aliyekufanya wewe kwa mfano na sura yake. Kama wewe umefanywa kwa mfano na sura yake, maana yake ni kwamba kopi kama alivyo, alafu ishi hapa duniani kama vile ambavyo yeye angeishi hapa. Hiyo itakusaidia utoke kwenye kifungo cha kusema uongo, kwa sababu yeye hasemi.
Uongo.
Na wewe unatakiwa ujiambie, mimi ni Mungu ninayeishi duniani, sisemi uongo.
Amen.
Nikisema nimesema. Na hichi ndicho kinachofanya wana wa Mungu wengi vinywa vyetu vinakuwa butu, kwa sababu kinywa hicho hicho kinasema kweli, kinywa hicho hicho kinasema uongo. Ukija kukemea pepo, pepo linakuuliza nitoke kwa nguvu gani? Kwa mfano, unawakumbuka wana wa Skewa?
Ndio.
Yes. Lakini ukiamua kuishi na Mungu kweli, ukajitunza kiuaminifu na ukaujua kwa kina uaminifu wa Mungu, Mungu atajitukuza duniani kupitia wewe. Kwa sababu kumbuka alivyotuambia, ni uweza wangu wenye utukufu ndio unaokusaidia. Kwa ule utukufu wake utakapokuwa ukijidhihirisha kwenye maisha yako, kila mtu atasema huyu dada anamjua Mungu. Tatizo sio kumjua Mungu, tunajua uaminifu. Haleluya.
Amen.
Tito 1:2.
Katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele.
Aliuahidi huo uzima wa milele kwa sababu hasemi uongo. Si hata leo tunajua tunaenda mbinguni. Hivi nani amewahi kufika kwa mfano mbinguni tunakotaka kwenda? Wangapi wana safari ya kwenda mbinguni? Karibu wote. Wangapi wana safari jamani? Yaani una safari ya kwenda mbinguni wangapi? Si wote. Unajua kwamba hiyo mbingu ipo? Una hakika ipo?
Ndio.
Unaona anachotuambia kwenye Tito, anasema kwa Mungu asiyejua kusema uongo ametupa tumaini hilo. Tunajua kwamba kwa sababu hana kawaida ya kusema uongo, mbingu ipo na siku moja tutakwenda. Ndio maana watu wanawaambia watu, jamani, hata kama Mungu wewe una hakika kwamba una uhakika kwamba utamkuta, wewe si uishi vizuri tu, kwani uko mbele ukienda ukimkosa una hasara gani?
Hakuna hasara.
Ishi tu vizuri. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili hilo, si ndio? Bwana asifiwe. Na jambo la tatu na la mwisho kwa leo, Mungu hawezi kumsamehe mtu ambaye hakutubu na kuacha dhambi. Hawezi kumsamehe mtu. Sasa hapa nataka nikutofautishie. Mungu hawezi kumsamehe mtu ambaye hakutubu na kuacha dhambi. Hawezi. Kwa sababu akimsamehe mtu ambaye hakutubu, kutubu ni kufanya nini? Kukiri. Na yeye anatuambia kwenye Warumi, tunakiri kwa kinywa. Usipotubu dhambi zako kwa kinywa na ukaacha dhambi, yeye hawezi kukusamehe kwa sababu atakuwa anaidharau kazi ya msalaba ambayo ni mwanae pekee aliweza kutununua. Narudia. Na hii itupe tofauti ya wana wa Mungu tunaokaa kwenye maombi tukiwaombea ndugu zetu waliokufa wakati hawajamkiri Yesu. Unanielewa? Mungu habadilishi. Oh, yuko kwenye mangojeo. Oh, yuko sijui kwenye chumba cha nini. Oh, yuko tunao mahubiri mengi. Tunawaombea ili watoke kwenye chumba cha mangojeo wasogee sijui kwenye chumba gani. Unajua? Kama hakumkiri Yesu na kuacha dhambi, Mungu hawezi kumsamehe. Sasa tunakopelekwa kwenye misa za marehemu. Amwendaji? Hakuna sadaka ya kumrubuni Mungu kwamba umtoe hapo umsamehe dhambi zake. Nisikia siku moja kwenye redio walikuwa wanamwombea mtu mmoja.
Andika kitabu cha Joshua 24:19 na Methali 28:13. Joshua 24:19 na Methali 28:13. Naomba mmoja anisomee Joshua na mwingine anisomee Methali. Joshua 24:19 na Methali 28:13. Hawezi kumsamehe mtu ambaye hakutubu, hakuacha dhambi, hakumgeukia Mungu. Hata ni dakika ya mwisho pale kitandani akisema Bwana Yesu nisamehe, hapo hapo anasameheka. Kwenye ajali akitokea akasema Bwana Yesu, hapo hapo anasameheka kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Lakini hujatambua, umekufa ghafla. Mungu hasamehi. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kufanya, ni pamoja na kusamehe, kutokusamehe watu ambao hawajatubu. Sawa? Twende.
Methali 28:13, neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Sasa watu kwa sababu mahali mara nyingi wanapoondokaga ni pale ambapo mtu hajasema dhambi zake, amezificha, alafu ghafla akafa. Alafu familia tunajiunganisha, tunaenda kutoa sadaka, tunaomba, tunafanya kazi bure eti. Hivi tunafikiri tunamshawishi Mungu? Vaa hata kama ukivaa miezi 10, nguo nyeusi, nguo nyeupe, hata kama green, we vaa, lakini jua kwamba Mungu hatosamehe. Jilaze chini hata ukiwezekana mwaka mzima, Mungu hasamehi, kwa sababu amesema ni hapa duniani ndipo tunapotakiwa tufanye reconciliation. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hicho kitabu kingine ambacho nimesema Joshua 24:10.
Amen. Yoshua 24:19. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu.
Aha.
Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu.
Unasikia ninachosema? Kwa hiyo kama huwezi kufanya toba, kuomba rehema, Mungu hawezi kukusamehe. Ngumu eh? Nikaa vibaya. Si Mungu ni mwenye rehema bana. Lakini amesema tunatakiwa tukiri kwa kinywa ili tusamehewe dhambi zetu. Na ile ndio inaonyesha kwamba wewe umejijua kwamba mimi ni mwana sasa, na kama ni mwana naingia kwenye ufalme ambao umenifilia, naingia kwenye ufalme ambao umenibadilisha. Kwa lazima nikiri, nitoke kule nilikokuwa niingie huku. Limekutokea janga, hujakiri, sahau, na tutakutana huko tutakakokutana. Jambo la mwisho, Mungu havunji au kubadili agano lake. Havunji agano lake alilokuapia. Kama una hakika Mungu ameweka agano na wewe, yeye hatakaa avunje. Nishasema mambo mengi kwa habari ya usiku na mchana. Anasema kama vile ambavyo agano langu la usiku na mchana halitakaa libadilike, ndivyo ambavyo Mungu anasema havunji agano lake. Alichokuahidi ameshakuahidi uzima wa milele. Wewe pilikita vyote unaweza kupilikita huku duniani, lakini hakikisha kwamba dakika za mwisho unarudi ili uingie kwenye uzima wa milele. Yaani yeye dakika yeye havimsumbui. Si amesema wako watakao kuja asubuhi watapata dinari, wako watakao kuja mchana watapata, na yuko atakayeingia saa 12 jioni na yeye atapata same same. Si ndio? Wewe hata kama wenzako walianza wokovu wakiwa vijana, wakiwa watoto, wewe ukaja ukaokoka ndo dakika za mwisho. Avunje agano lake. Ameshaandaa uzima wa milele kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi ya shukrani.